Naam, mtazamaji wa Mudisha TV, jina langu naitwa Mohamed Hamad. Karibu, usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Ziko habari nyingi sana zinazoendelea kutrend katika channel hii, na kwa sasa hivi tutapata fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa Diwani wa viti maalum tarafa ya Matui, na si mwingine ni huyu hapa Jalala Yusuf. Yako mambo mengi sana atatuambia, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima la namna ambavyo anashiriki katika vikao vya baraza la madiwani kwa maana ya halmashauri ya wilaya Kiteto. Kubwa zaidi kule nini ambacho anakipata na kukishusha kwa wananchi wenyewe atatuambia, na ni kwa namna gani sasa wananchi wa Kiteto wanaweza wakanufaika na madiwani wenyewe. Mheshimiwa Diwani, habari?
Salama kwema?
Safi, salama kabisa.
Salama, sijui wewe.
Safi. Mara nyingi umekuwa ukishiriki vikao kadha wa kadha huko. Hali ikoje ushiriki wako wa vikao, wananchi wanaweza wakanufaikaje na uwepo wako huko wewe na madiwani wengine? Karibu.
Asante. Wanaweza wakanufaika kwa sababu nitakapokwenda kwenye baraza la halmashauri ya wilaya Kiteto, taarifa nitakazozipata pale, miradi ya maendeleo nitakayepata pale, lazima niwape taarifa na kuwapa kwangu taarifa. Lazima diwani wa kata aitishe ODC, tuwape taarifa kile tulichokichukua halmashauri.
Na wakati mwingine wananchi wanahitaji sana kuelezwa tu au kufahamishwa kile ambacho kinajadiliwa. Wanadhani taarifa kutoka juu kwa kwenda kwa wananchi wenyewe wanazipata kwa wakati?
Ndio wanazipata kwa wakati, kwa sababu tukitoka halmashauri tukirudi tunaitisha ODC, tukitoka kwenye ODC tuna maana ODC kuna mwenyekiti kuna wenyeviti wa vijiji pale. Kwa hiyo wenyeviti wa vijiji tunawatumia kuitisha mikutano ya hadhara. Ikiitishwa ndo tunawapa taarifa ya maendeleo ambayo tuliopewa ndani ya halmashauri ya Kiteto, miradi mbalimbali. Kwa mfano kama kata itakuwa imeingiziwa labda kiasi kadhaa, kuna mradi fulani, basi tunawapa wananchi taarifa hiyo.
Hivi wananchi wanashiriki kikamilifu mikutano hii? Kwa sababu wakati mwingine tunashuhudia wengi wa wananchi na maeneo mengine hawafanyi mikutano hiyo na wanalalamika wananchi. Mikutano kwako ipo?
Mikutano kwangu baadhi ya mitaa inafanyika vizuri, lakini kuna mitaa mingine haifanyiki vizuri. Mwitikio wa mikutano sio mizuri sana.
Kwa nini?
Hapo sijajua ni kwa nini, kwa sababu wananchi wetu swala la mikutano bado imekuwa ni migumu, changamoto sana. Utakapoita mikutano kufika, yani inakuwa ngumu. Lakini kuna mitaa mingine, yani vijiji vingine, ukiitisha mikutano ya hadhara, mtu anataka ajue kwanza, asomewe mapato na matumizi, huwa wanatamani kihivyo. Lakini kuna mitaa mingine huwa hawatamani, ila wakisikia labda kuna kero ya aina fulani kidogo, hapo huo mkutano labda wananchi wanaweza kufanyaje, wakajaa.
Kwa nini inatokea hivyo? Na nafasi yenu nyinyi kama viongozi wa maeneo hayo ni ipi kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kikamilifu kwenye mikutano kujadili maendeleo yao, lakini wakati mwingine tuone basi angalau wananufaika na uwepo wenu?
Mimi nadhani elimu, na ndio maana sasa hivi tunajitahidi sana, tunajikita sana kuwapa elimu, nini faida ya mkutano, nini hasara ya mikutano, kwa sababu kuna maendeleo, yani kuna mradi unaweza ukawa umekuja wa shilingi kadhaa, yani yeye hatopata faida kwa sababu haji kwenye mkutano. Kwa hiyo sio rahisi yeye kujua huu mkutano labda diwani wangu katoka halmashauri kuna mradi gani au kuna nini sisi wananchi tunataka tuchangiwe. Kwa hiyo hatofahamu. Na mradi ule ukishaanzishwa, kwa hiyo mwananchi hawezi yeye akajua kama hafiki kwenye mkutano. Ukitaka kusoma mapato na matumizi, kama yeye hatofika, kwa hiyo hatojua hela yake ile aliyochangia kwenye huo mradi imefanya kazi gani. Kwa hiyo tuna kazi sasa hivi, tuna jukumu kubwa la kuhamasisha wananchi wajue hasara ya kufika kwenye mkutano ni kitu gani na faida ya kufika kwenye mkutano ni kitu gani, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanatamani wakifika kwenye mkutano wapate gawio, labda bwana kuna neti zimekuja kidogo hivyo, mtu utamuona aha, kwa sababu kuna kitu fulani, kuna neti bwana, labda kuna TASAF imeleta fedha, kwa sababu leo TASAF naenda kupokea fedha. Hivyo ndivyo walivyokuwa wamezoea, lakini sasa hivi tumeanza kuwaelewesha kidogo kidogo, tunatoa elimu kidogo kidogo, Ndio wameanza kutuelewa nadhani kwa sasa.
Uko madarakani kwa muda gani?
Niko madarakani zaidi ya mwaka mmoja kwa sasa hivi.
Naam. Kama hivyo ndivyo sasa wananchi wanaweza wakakiona kipi hasa ndani ya mwaka mmoja ambao uko madarakani kama mwakilishi wao?
Vitu vingi wanaviona kwa sababu sisi madiwani viti maalum hatuhudumii kata moja, tunahudumia wilaya nzima. Na sababu tunahudumia wilaya nzima kwa sababu sisi madiwani kwa umoja wetu, madiwani viti maalum, nadhani hata wewe mwenyewe unaweza ukashuhudia. Kuna kipindi fulani Makame kulikuwa kuna migogoro, lakini kwa umoja wetu sisi madiwani viti maalum tulienda, lakini sitoki Makame, ila nilienda kama viti maalum tarafa Matui, lakini nilienda kusaidia kata ya Makame.
Kulikuwa na tatizo gani?
Kulikuwa kuna tatizo la ukatili, kuna watu walikuwa wanawafanyia ukatili wanatoka wilaya ya Chemba, lakini
Ukatili gani?
ukatili walikuwa wananyang'anywa mifugo, wakina mama wanapigwa wakikutwa maporini hivyo. Lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, lile zoezi limekuwa,
Ni watu gani wale?
hawa watu wafugaji ndio walikuwa wanapigwa, lakini hawa waliokuwa wanawapiga ni hawa watu wa maliasili.
Hifadhi ya Mkungunero.
Hifadhi ya Mkungunero kulikuwa kuna changamoto.
Aha. Na mbali na hiki ambacho umekizungumza, lakini bila shaka yako mambo mengine ya maendeleo, ni yapi ambayo unakumbuka uliyofanya au uliosimamia ndani ya mwaka mmoja? Karibu.
Vikundi vya kina mama vya wajasiriamali tunapambana navyo kwa kweli, kwa sababu zamani naweza nikasema uelewa bado ulikuwa mdogo, lakini sasa hivi tunajitahidi sana kuhamasisha. Zamani walikuwa wanachukulia yani mikopo ya kina mama, wakisikia mikopo ya kina mama kulikuwa kuna ile zana hela za Mama Samia kipindisho kabla hajawa rais, kulikuwa kuna ile milioni 50 alisema itatoka kila kijiji. Lakini bahati nzuri tukaja tukawapa elimu akina mama, tukasema hata kama kuna mkopo akina mama, lakini lazima uonekane wewe una shughuli gani. Huwezi ukakopeshwa fedha bila wewe kuwa na shughuli ya aina yoyote. Kwa hiyo unapotaka kuanzisha kikundi, tulikuwa tunapita kutoa elimu kwa kina mama. Ukianzisha kikundi, lakini tunataka tuone na wewe unafanya biashara gani, hata kama hela haina riba, ili uwe na mzunguko, usizidi kukaa hapo hapo ulipo. Kwa hiyo ile hela izidi kukuzungusha wewe, ikutoe pale ulipo, ikupeleke sehemu nyingine, lakini uweze kurudisha, kumpa na mwingine pia afanye nini? Afanye mzunguko. Lakini tu ile fedha kidogo tunaisemea ni ndogo sana, kwa sababu milioni 1 au milioni 2 kwa kikundi cha watu 30, kwa kweli ile hela ni ndogo sana. Ndio maana watu wanashindwa kufanyaje? Kusogea mbele.
Na kwa sasa hivi katika tarafa yako ni vikundi vingapi ambavyo vimebahatika kupata mkopo wa 4% au 10 kwa ujumla? Kwa sababu tunaamini halmashauri imekuwa na utaratibu wa kutenga 10% katika mapato yake ya ndani. Sasa katika tarafa yako ni vikundi vingapi ambavyo vimefikiwa na fedha hiyo kwa mwaka huu ambao umekuwa madarakani?
Vikundi karibu 10 vimepata mkopo kwa mwaka huu, vikundi karibu 10.
Hali za maisha yao yakoje sasa na biashara zao?
Biashara zao sio mbaya sana, kwa sababu vikundi vipo vya aina mbalimbali. Kuna vikundi vya wakulima, lakini kuna vikundi vya wafanyabiashara ndogo ndogo, na marejesho wanarejesha vizuri.
Bado wanahitaji fedha?
Bado wanahitaji fedha, kwa sababu fedha yenyewe wanacholalamikia ni ndogo, kwa sababu ukiwa na mtaji mkubwa na faida unaweza ukapata kubwa, lakini ukiwa na faida ndogo lazima faida iwe, yani ukiwa na mtaji mdogo faida nayo inakuwa nini? Ndogo sana. Kwa hiyo kusogea mbele kwa haraka inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunaomba, na mimi kama diwani viti maalum nilikuwa natamani kidogo angalau ongezeko la mkopo wafanyaje, waongezee wakina mama ili wazidi kufanyaje, kusogea mbele, kwa sababu wakina mama tunaweza na bado tunaaminika, tukikopeshwa tunakopesheka, na pia kurejesha tuna uwezo wa kurejesha tofauti na watu wengine.
Na mtazamaji wa Mudisha TV, hapa nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Diwani wa viti maalum tarafa ya Matui, na kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia maendeleo ya wananchi wa tarafa ya Matui, lakini pia wananchi wa Kiteto kwa ujumla. Na hapa pia tumezungumzia namna ambavyo fedha za halmashauri ya wilaya ya Kiteto zinavyotoka juu kwenda chini na namna ambavyo madiwani wanaenda kuzisimamia ili mwisho wa siku basi wananchi waweze kunufaika Na fedha hizo kama inavyotakiwa. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Kwa heri.